Kuweza kutangaza. Kwa experience nilionayo ndogo tu ya miaka 20 kwenye media, ukitaka kutangaza na jambo lako liende, si ndio? Tunasema jambo lako liende, lazima utafute wadau ambao wanawafikia watu wengi zaidi, right? Kwa hiyo mimi nadhani kwa assessment ambayo BBC Media Action na elimu tunayotoa, training ambazo tunatoa, bado tumetengeneza radio iliyo na standard ambayo inaweza kapeleka biashara ama bidhaa yako yoyote bila wasiwasi wowote. Toa hofu unapotaka kufanya kazi na AFM kwa sababu tayari iko approved na media ambazo zina standard zinazotambulika duniani. Sina mengi sana ya kuzungumza. Wakati tunamsubiri mkurugenzi ili tuweze kutengeneza mada, tutasikiliza vipindi vya mfano hata viwili, lakini tunapoalika wadau kama vile kutoka dawati la jinsia, tuna maana kubwa kwa sababu matukio haya yamekuwa yakiripotiwa kila siku, tunafahamu. Hawa wamekuwa wakitusaidia kuweza kusolve matatizo kama hayo, lakini wakati mwingine pia kuweza kutupa maudhui ni namna gani tunaweza tukaielimisha jamii iwe salama, hususan kuwatunza hata watoto wetu na swala zima la jinsia kwa ujumla. Lakini pia tuna eneo ambalo sasa hivi tunalizungumza la elimu ya uraia. Elimu ya uraia, mtu wa LHRC yupo? Yes. Karibu sana. Yeah, hawa wamekuwa wakitusaidia pia kama wadau wetu mbalimbali kuweza kuyazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusu ushiriki wa wananchi, wakati mwingine pia hata michakato ya kuelekea kwenye chaguzi mbalimbali. Tunafahamu tunao uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa na mwaka kesho pia jamani, uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hawa ni wadau ambao nilitaka kuwatambua, karibuni sana. Na wale wengine ambao tumekuja kwa ajili ya kufahamiana kibiashara, basi naamini baadaye tutakuwa tuna muda mzuri sana wa kuweza kudiscuss ni kwa nini kuna umuhimu wa media kushirikiana na wafanyabiashara na makampuni ili kuweza kusogezana mjini wote. Asanteni sana na karibuni sana.